Nisomee Genesis chapter 31 verse 36. Nisomee hapo na Kiswahili malizie, na usiketi juu hubiri zaidi ya dakika 10. Ni na hubiri 5 minutes. Bible inasema Yakobo akakasirika. Kumbe sikuwa ninajua kuna watu wa Mungu walikuwa wanakasirikaka. 36 inasema
Inasema hivi: Ndipo Yakobo akakasirika, Akamshtumu Labani akisema,
Haleluya. Akamshtumu Laban akisema,
kosa langu ni nini?
Makosa yangu iko wapi?
Je, umepata nini kilicho chako hata baada ya kuipekua mizigo yangu yote?
Kwangu kwa sababu umekuja kuchunguza ni nini, makosa gani umepata. Haleluya. So alikuwa accused, alikuwa anaakuziwa. Ehe.
Kiweke mbele ya ndugu yangu, kiweke mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, ili wao waamue kati yetu sisi wawili. Nimekaa nawe kwa muda wa miaka 20,
Nimekaa nawe 20 years.
Na muda huo wote kondoo wako wala mbuzi wako hawajapata kuharibu mimba, wala sijawahi kula kondoo dume wa kundi lako. Mimi sikukuletea hata mara moja mnyama wako aliyeuawa na mnyama wa porini, bali nilifidia hasara hiyo mimi mwenyewe. Wewe ulinitaka nilipe bila kujali kama aliibiwa mchana au usiku.
Nasikia mwendo hapa. Kwanza niwe naelezea na wale wengine. Unaona Laban na Jacob akienda kuchunga mbuzi za anko yake, ingepotea kuwa naye alikuwa analipa. Najua mnataka vita sana, nikisema lazima ulipe hiyo. Kitu yoyote inapotea ikiwa mikononi mwa mtu wa yoyote, aidha ni dada ako naye, lazima hatuwezi tukaongea. Na hii nilisoma hapo, ondoka, nilisoma hapo. Unajua Musa unalipa maziwa lita mingi sana. Eh? Alikaa hapo ati amechelewa na kupeleka, ikaharibika, wakakunywa. Si kwa kazi eh, si unafaa kufanya kazi eh. Kuna kitu nilibeba? Hapana, hiyo ni yako. Kwako kasuri inakuwaka, hiyo ni yako. Na unajua mnene hii hataki, mnene atakaye kusukuma, ataleta kichwa. Sasa mwendo hapa ndio nilisoma. Jacob akaenda kuchunga kondoo ya anko yake ipotee. Alikuwa kwanza anatafuta, hakuji kumuelezea kwanza, ako na kondoo ingine iko hapo. Haleluya. Hii ni kafasi katamu sana. Tuendelee.
Hivyo mchana nilistahimili jua kali, na usiku baridi ilinipiga hata nisiweze kupata usingizi hata kidogo. Kwa miaka 20 hii yote nimeishi nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa ajili ya binti zako wawili, na miaka 6 nikawachunga wanyama wako, lakini wewe ukabadilisha ujira wangu mara 10.
Fikisha hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Siseme imeni kubwa, nikwambie vile Mungu anataka. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema hivi, Yakobo akakasirika, na alikasirika kwa sababu ya yale maneno anko yake alikuwa anamfuatilisha. Akamwambia, umeiba, umefanya hivi. Yakobo akakasirika. Anko yake alikuwa amefuata Yakobo ili akuje aweze kumdai vitu miungu. Kuna miungu Lecho alikuwa amechukua ya baba yake, na Yakobo anko yake alidhani ni Yakobo amechukua, na Biblia inasema hivi, Yakobo akasirika wakati anko yake ama Labani alienda akaichunguza nyumba yake na akakosa. Bible inasema sasa Yakobo akasirika akamwambia, wewe nimekutumikia 20 years, miaka 6 nimelisha wanyama, miaka 14 nimetoa gharama ya msichana. Jina la Bwana libarikiwe. So Biblia inasema hivi, Yakobo anamwambia Mungu, isipokuwa ni Mungu, wewe ulibadilisha mshahara yangu zaidi ya mara 10. Jina la Bwana libarikiwe. Isipokuwa ni Mungu, ningetoka kwako mikono mitupu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So Yakobo Alikuwa amefinyika sana, na that's why anaapia Labani ya kwamba mimi nimehangaika nikiwa kwa mikono yako sana, mimi nimeteseka sana nikiwa kwa mikono yako, na isipokuwa ni Mungu, mimi ningetoka mikono mitupu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So Labani hakuwa na nia nzuri. Ninajua kuna watu bado wako kwa Labani. Ninajua kuna watu bado wamefanyia Labani kwa muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati umefika watu watoke kwa Labani. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati umefika utoke kwa Labani. Haleluya. Unajua Roho wa Mungu aliniambia hivi, huu mwaka, Bwana asifiwe. Huu mwaka ndio mtashinda vita. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikupatie scenario ilikuwa hapo. Nilipigia Kevin simu nikamwambia nataka Wambua. Kevin akaniambia Wambua ni mgonjwa. Nikamwambia umwambie ninataka kumuona. Akanielezea Wambua ni mgonjwa na sasa kuna shida. Nikamuuliza, kwani wewe unataka Wambua akufe? Sasa tukakata simu, akapigia Wambua, unaitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wambua baadaye nikampigia simu nikamwambia ukuje kwa sababu kuna shida nataka kuona, kwa sababu kuna shida 1 2 3. Wambua alikuwa mgonjwa, alikuwa anatibiwa na Kimanzi. Alikuwa anawekwa sijui maji, sijui ako na nini, sijui ako na, mnasemanga virus ama ni nini, sijui ni nini. Kuna lugha ya daktari. Sasa nikamuombea, nilipokuwa ninamuombea ninaona sio kuzuri, si kuzuri. Finally alikuja, na wakati alikuja, kabla afike, walifanya accident mbaya sana na gari. Accident mbaya sana kabla afike mahali nilikuwa. Jina la Bwana libarikiwe. So Roho wa Bwana akaniambia, this year, unaona vile kuko kubaya, ndio watu wako wanashinda vita. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka nikutangazie, sitaki kujua umebadilishiwa mshahara mara ngapi. Sitaki kujua wamekunyang'anya miaka ngapi, wamekufinyilia kiwango ya aina gani, wamekusukuma kiwango ya aina gani, lakini ile sauti nimesikia, ile sauti nimesikia. Kuna watu ambaye hawezi wakajiinua mahali wako. Kuna watu wamekrashiwa kabisa, wako kwa mchanga. Kuna watu hawezi wakainua kichwa kwa sababu ya mahali wamesukumwa. Kuna watu wako kwa kona imejaa giza, lakini niko na ujumbe ya kwamba sijasikia, but nimesikia huu mwaka ya kwamba hii mwaka ndio tunashinda vita. Huu mwaka ndio tunashinda vita. Huu mwaka ndio tunashinda vita. Huu mwaka ndio tunashinda vita. Jina la Bwana libarikiwe. Mshahara imebadilishwa miaka ngapi? Mshahara imebadilishwa miaka ngapi? Wamekufinyilia miaka ngapi? Bible inasema Yakobo akakasirika, akamwambia, "Nielezee ukweli, ni nini hasa unaniulizanga?" Akamwambia, "Sina deni na wewe, mbuzi yako ingekuliwa nilikuwa ninalipa." Sasa naye Labani akakaa kamenyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mtu ako chini, naongea na mtu asikie sauti vile Roho ananenea kanisa. Naongea na mtu asikie sauti vile Roho ananenea kanisa. Wakati unasikia uko chini, wewe ambaye unasikia ya kwamba umefuka na hata hakuna school fees, nikwambie huu mwaka, Bwana anasema huu mwaka, Roho Mtakatifu anasema huu mwaka, niko na confidence kwa madhabahu nikisema huu mwaka ndio tunashinda hii vita. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Huu mwaka unasikia mtu alikuwa mgonjwa na alipoingia gari ikafanya accident. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huu mwaka, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. 2026, ninaongea na 2026, ninaongea na anga yako. Huu mwaka ndio washindi wanazaliwa.
Ndio matajiri wanazaliwa, ndio wasomi wanafaulu. Nasema hii mwaka, ninaongea hii mwaka, ninaongea hii mwaka, haijalishi wamekubadilishia mara ngapi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wa Bwana alikuwa anasema ya kwamba huyo anakaanga akifuatwafuatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ati huyo anakaanga akifuatwafuatwa na wale watu wanamfuatafuata hana deni na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Niponye roho yako, nataka niponye roho yako, nikwambie huu mwaka ndio utashinda vita. Huu mwaka ndio wewe unashinda vita. Huu mwaka ndio Mungu anakutana na wewe. Huu mwaka ndio anatimisha ahadi. Huu mwaka ndio Bwana anakupigania. Huu mwaka ndio anakuinua. Huu mwaka anakupeleka kwa ile kiwango ambayo ulikuwa unataka kufika. Ninakutangazia huu mwaka utafika mahali ulikuwa unaenda katika jina la Yesu. Wapi vigeregere kwa Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Itawezekana.